Hii ni Ayoma Media, karibu tukupitishe katika kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Kenya. Kumekuwa na maandamano makubwa siku kadhaa zilizopita hadi huu wa leo, wananchi wa Kenya wakiingia barabarani kupinga kupitishwa kwa muswada ambao muswada huo ndio chanzo cha kuwa na maandamano makubwa nchini Kenya. Taarifa zilizotoka hivi mapema ni kwamba Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kuwa amefuta mpango wake wa kusaini muswada ambao umesababisha maandamano makubwa nchini humo kwa siku kadhaa hadi huu wa leo. Alinukuliwa katika hotuba yake akisema,
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Accordingly, there is need for us as a nation to pick up from here and go into the future. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? And as I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation.
Kwa kuwasikiliza watu wa Kenya waliopaza sauti zao kwamba hawautaki muswada huo, nimeamua sitousaini. Kama taifa sasa kuna umuhimu wa kuwa na majadiliano ya namna tutakavyokwenda mbele. Mwisho wa kunukuu. Alisikika Rais William Ruto akizungumza hivyo, na kwa mantiki hiyo William Ruto, rais wa Kenya, ameamua hatosaini muswada huo, na lengo lake likiwa ni kumalizika kwa maandamano yaliyodumu kwa siku kadhaa nyuma. Mimi naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media, endelea kubaki nasi.